Rafiki yangu, leo nimepata neema ya kusema tujifunze, na leo kuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kama ex wako ambaye ni mwanandoa au mchumba wako mloachana anakupuuza, anakudharau, hahitaji tena mahusiano na wewe, jitahidi kufanya haya haraka sana, kwani yatakupa matokeo, yatakusaidia, lakini pia yatakuponya. Kwa kuwa kakubloki sio kusema kakupuuza na hawezi akarudi. Ni mwanandoa au ni mchumba ambaye mlikuwa na malengo ya kimungu. Sasa kitu cha kwanza jiulize, ni nini chanzo cha utengano huo uliotokea? Kwa sababu mtu anapokuacha au mnapoachana, lazima utafute sababu au chanzo. Kwa sababu chanzo inawezekana ni wewe umesababisha, mazingira uliotengeneza, hali ulioonyesha, au yeye mwenyewe kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya kukuchoka au kwa sababu alikuwa anakudanganya amue kutenga. Kwa hiyo jiulize kwanza chanzo. Cha pili jiulize ni nini, kwa nini kakukwepa? Kwa sababu hakuna matokeo ya kitu chochote kisicho na sababu. Kakukwepa kwa sababu gani? Kakupuuza kwa sababu gani? Je, hataki ndoa? Je, umemkosea? Je, alikuwa anakudanganya? Alikuwa anachezea muda wako, mwili wako na maisha yako? Au alitaka kuja kuibia na kuondoka? Lazima ujiulize, ujue sababu. Lakini cha tatu, jiulize, je, bado una future na huyo mtu asilimia ngapi kulingana na chanzo cha utengano? Kwamba je, kile chanzo cha utengano ni kitu ambacho kinafaa hata kama amejitenga, kwamba mkirudiana ina maana ndoa itaendelea, mahusiano yataendelea, au ni mtu ambaye ameshaamua sasa amegeukia upande wa pili wa watu wengine, kwa hiyo wewe hakujali tena na hana mpango na wewe. Ili ujue kwamba nikibadilisha system ya maisha, kama ni kujitenga na kuishi maisha yangu, basi nisiwe na pressure na kupigania yale mahusiano. Au ni kitu ambacho huenda tatizo limetokea kidogo na limesababishwa huenda na watu, kwa hiyo tunaweza kulitatua na kuliondoa. Jiulize hilo jambo. Lakini nne, jiulize wewe ndo chanzo au yeye. Sababu kama yeye ni chanzo, ina maana je, yuko tayari kuomba msamaha na kuwa tayari kusamehe? Au kama wewe ni chanzo, je, umeomba msamaha kwa kumaanisha tena mara moja au mara mbili tu, au umeng'ang'ania hadi umfanye akasirike na kuanza kukupuuza? Kwa lazima ujue kuna system pia za kuomba msamaha kama umekosea, lakini pia kama hajaomba msamaha jiulize kwa nini hataki na kwa nini wewe unamlazimisha. Lakini tano, msamehe na mwachilie na anza kutafuta furaha binafsi. Hata kama wewe ndo umekosea au hata kama yeye ndo amekosea, jifunze kusamehe, kuachilia, au jifunze kujisamehe na kuachilia, lakini pia na kuanza kutafuta furaha yako kwanza. Kwa nini nasema furaha yako? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kila mtu lazima tujue tuwapende ndugu zetu au majirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi yako lazima iwe na furaha ili uweze kuwapa furaha watu wengine. Ukiwa na majonzi, watu utawashirikisha majonzi kuliko furaha. Lakini kitu cha sita, mkatie mawasiliano na jitenge na mawasiliano kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa muda kwanza. Ndio maana huwa nawafundisha no contact period ya siku 30 kama njia ya kupima uwezekano wa mtu sasa yupo kwenye hali gani, na kipindi hicho ni kipindi cha kusahau, kuachilia na kupona. Lakini saba, jipendezeshe, kula vizuri, lala vizuri, furahia maisha. Kama hujawahi kula kuku, basi jionja hata kuku. Hujawahi kula ubwabwa, samaki, jitahidi ule na matunda, upendeze rafiki yangu. Jipende, anza kujijali na kujithamini, kwa sababu haya yote ni ya dunia. Kuna wakati yote tutayaacha, lakini tukishayaacha inakuwaje? Lakini pia unaweza ujipendezeshe na kula, unaweza uanze kula hata neno la Mungu. Wengi tunapendelea kujenga vyakula vya mwilini tu, lakini hatuli vyakula vya rohoni. Anza hata kusoma na neno basi kama chakula cha kiroho. Lakini nane, tupilia mbali hofu, kwani Ukizidi kulewa, ukizidi kuumia, ina maana utazidi kujiumiza mwenyewe, na kama kaondoka, kaondoka mwenyewe. Hutaki kuanza kusumbuka kwa mtu aliyeamua kukuacha mwenyewe na wakati wewe hujamkosea.
Mtu aliyekukosea, mtu aliyekuacha, mtu aliyekupuuza na wewe hujamfanyia chochote kile, unang'ang'ania wa nini? Nyosha mikono yako, mpe Mungu moyo wako, na wewe acha tu, kwa sababu yeye kaamua, na kama yeye kapanga, ina maana wewe hujafanya ubaya wote, ina maana yeye Mungu anajua. Maana Torati na manabii inasema hivi kwamba usichotaka wewe utendewe usimtendee mwingine. Sasa yeye kama ametenda mwenyewe na wewe hujamtendea, ina maana amechimba kaburi la maisha yake mwenyewe. Lakini 9, kama ulimkosea yeye, mwombe msamaha mara moja au mara mbili tu, tena kwa kumaanisha, na halafu uwe tayari kubadilika, lakini usimlazimisha akusamehe. Wengi hapo ndipo tunapokosea. Watu wanapokuwa wametukosea au tumewakosea, tunawaomba msamaha na kung'ang'aniza kwamba watusamehe. Hapana, kuomba msamaha ni jambo moja na kusamehewa ni jambo lingine. Kusamehe mtu inategemea mtu ameamua, kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu akusamehe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuomba msamaha na kwa kumaanisha, na mara moja, au ukijitahidi ukikosea zaidi mara mbili, lakini ukishamaliza hapo kwa kumaanisha na kuwa tayari kubadilika, alafu unachotakiwa ni kumwachia uhuru. Sasa yeye aamue akusamehe au asikusamehe. Na kumbuka, mtu unapomwachia uhuru baada ya kumwomba msamaha ni mwepesi sana, au itakuwa ni rahisi sana kufikiri mazuri yako na kuwaza kukusamehe. Lakini ukizidi kumng'ang'aniza, atazidi kukuona kero na kuzidi kukumbuka yale yaliyotokea na kuzidi kukuchukia zaidi. Lakini kitu cha 10, usiendelee kujuta, jisamehe na ruhusu uponyaji binafsi kwenye maisha yako. Unaweza uombe rehema kwa Mungu, unaweza umpokee Kristo kama hujampokea na hujaokoka. Unaweza kutembea katika njia ya kuhakikisha unatembea na uponyaji wa kimungu na Yesu atakusaidia kukuponya. Lakini 11, mwekee Yesu maisha yako ili upone. Omba rehema kwake, samehe waliokosea, ishi maisha ya imani na kumtegemea Mungu. Unapofanya hivyo, Yesu yeye ni mwenye rehema. Ndio maana maandiko anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini pia maandiko anasema Yesu hajatumwa kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi ili waokolewe. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Soma kile kitabu cha Yohana 3:16 utagundua hicho. Lakini 12, kama ni mchumba, jua muda wa kusitisha kabisa yale mahusiano. Ukigundua mpo kwenye uchumba na ni mtu ambaye haeleweki, basi uwe tayari muda mwingine kupiga chini na kusonga mbele na maisha. Kumbuka kwenye uchumba ni kipindi cha kuchunguza, kuchagua kati ya vitu vingi ili upate kitu sahihi. Lakini kama ni ndoa, ndugu, hicho kitu ni milele. Kwa kama ulikosea kuoa ndugu, hapo sasa umeshaingia sehemu nyingine. Kama ni ndoa na usaliti umetokea, ni kwa sababu ya zinaa, haujafungika, unaweza kuachana na mtu kimaandiko na Yesu ameruhusu. Lakini kama ni tofauti na uasherati, unapomwacha mwanamke au mwanaume ukienda kwa mwingine, jua unazini na utaenda jehanamu ya moto. 13 ni kama ni ndoa, tafuta kutupa tukupe mwelekeo. Kama ni ndoa, labda ni ndoa ndo changamoto, tutafute, tutakuelekeza vitu vingi sana kiroho na kimwili na mambo gani ya kufanya. Pia tuna vitabu vya kuweza kukusaidia, kukutengenezea, kuzuia talaka, kurejesha upendo na uaminifu, kuponya na kusahau kabisa maumivu yako, lakini pia na mbinu za kudili na mwenzi wako ili aanze kukutafuta na kukulilia. Hiyo ndo kazi ambayo nimetumwa na Mungu hapa duniani, na kupa uhakika mamilioni ya watu, ndoa nyingi, wachumba wengi, mahusiano mengi nimeyashauri. Na sasa nina takriba ya miaka mingi sana kwenye tasnia ya kushauri watu, kuwafundisha watu, kuwafungua watu na kuwaelekeza. Kumbuka tuna seminars mbalimbali na mafundisho mbalimbali. Tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Ukifika madhabahuni tutakuelekeza na kufundisha mambo mengi na kukuongoza, na unapata ndoa au mchumba au mwanamke kirahisi sana kuliko unavyofikiri. Lakini pia unaweza ututafute kwa njia ya simu, tutakushauri, tutakuongoza, tutakupa na vitabu popote pale ulipo. Vitabu unaweza kutumia kwa njia ya simu na mambo mengi yatatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hutakiwi kuzidi kulia, kuumia, kuhangaika, kusumbuka wakati Mungu amenipa neema ili nikusaidia. Nawapenda. Yesu anawapenda kuliko kawaida. Thank you for watching.